E bwana we, picha linaanza katika kijiji cha wavuvi huko China. Tunaona mtoto mdogo akiwa anacheza pembezoni mwa ziwa huku babake akijiandaa kuanza kazi ya uvuvi. Lakini leo binti yake alikuwa amekasirika kuona babake anamwacha na kwenda kazini peke yake. Ili kumfurahisha, baba anaingia kwenye maji na kuanza kucheza huku akigeuza machozi ya mtoto wake kwa tabasamu. Ghafla baba anaanza tetemeka kwa fujo ndani ya maji na hatimaye anaburuzwa majini na kitu kisichoonekana. Katoto kanaendelea kucheka bila kujua kuwa babake yuko hatarini hadi baba anapotoweka huku akiacha damu tu ndani ya maji. Do, kuona hivyo wanakijiji walimkodi haraka mganga ambaye ndo mwindaji wa mapepo, na anaanza kuimba na kurusha mabomu ndani ya ziwa hilo na kusababisha mlipuko mkubwa ndani ya maji, huku kila mmoja akitoa macho kwa mshangao. Baada ya mlipuko huo waliweza kulikamata samaki jitu aina ya Sringei, na mwindaji akadai kuwa kiumbe huyo alikuwa pepo aliyehusika kumuua baba wa mtoto muda mchache uliopita, hivyo ziwa liko salama hivi sasa. Watu wakashukuru sana kwa pepo huyo amekamatwa, lakini kuna kijana anamwambia kuwa samaki huyo sio pepo tu bali ni samaki wa kawaida. Mtu huyo jina lake ni Tang, ambaye pia ni mwindaji wa mapepo na ni mwanafunzi wa mkuu wa mwindaji mwingine wa mapepo yaishio duniani. Kusikia hivyo haraka yule mganga akamshutumu Tang kuwa ni muongo na kusababisha wanakijiji kumshambulia mtu huyo kwa hasira, na hatimaye wakamfunga kamba. Kila mtu akaanza kuingia ndani ya maji wakiamini kuwa ni salama, huku Tang akiwaangalia watu kwa huruma, kwani anajua ni nini kitafata. Sherehe yao inaisha haraka pale mwanamke alipomezwa na mnyama mkubwa, huku kila mtu akionekana kutokuamini. Watu wakaanza kukimbilia ufukweni wakiamini kuwa huko watakuwa salama, lakini hawakuwa salama kabisa, kwani pepo hilo liliwashika wanakijiji kwa kutumia ulimi wake na kuwarudisha katika maji. Kale katoto tulichokaona hapo mwanzo kalikuwa kikijaribu kukimbia kuelekea kwa mama yake, lakini kiumbe huyo anachukua nafasi hiyo na kumshika ule mtoto na kuanza kumvuta ndani ya maji. Wanakijiji wanakimbia kumsaidia binti huyo wakimkata ulimi ule mnyama huku wakimdaka mtoto asirudi ndani ya maji, lakini kiumbe huyo anaruka juu na kummeza mtoto. Maskini. Mama anakasirika na kuingia ziwani akijaribu kumwokoa bintiye. Wakati huo huo Tang akaanza tumia meno yake kujinasua kutoka kwenye kamba alomfunga. Mama anaishiwa nguvu anapomwona yule samaki mkubwa akiwa mbele yake. Tena samaki hili likitetemeka kwa hasira huku likimtazama mama. Mwanamke huyo anamwomba kiumbe yule amrudishie mtoto wake, lakini pepo hili linamtafuna mama pia. Kisha yule pepo anavunja nguzo za daraja na kusababisha watu wote kukosa balance, huku mtoto mchanga anateleza na kuelekea ndani ya maji. Kwa bahati nzuri Tang anaruka na kumfanya mtoto aelekee kule aliko na kisha anamdaka. Jitu linaruka kuelekea kwake, lakini Tang anafanikiwa kutoroka kwa wakati na kumnasa yule mnyama kwenye mbao za daraja. Kwa kutumia uzito wa kiumbe huyo, Tang anafanikiwa kuruka na kuelekea watu waliko, kisha Tang anamrudisha mtoto kwa mama yake. Wakati huo yule mwindaji feki wa mapepo amejificha huku akitetemeka. Ghafla Ashaboko anatokea akikimbia kutoka kwenye kundi la watu na kusababisha tetemeko kubwa la ardhi kwa kila hatua anayopiga, kisha anaruka chini kuelekea kwenye mbao ya daraja. Ashaboko anatua kwenye jukwaa na kulirusha lile pepo hewani na likatua juu ya yule mganga feki. Ghafla kiumbe yule anaanza badilika taratibu, hatimaye anakuwa kijana handsome ambaye anaonekana kuwa hana madhara yoyote yale. Baada ya wanakijiji kuona hivyo, wakataka kujaribu kumuua yule pepo, lakini Tang anawazuia na kutoa njia nzuri ya kudili na pepo huyo. Tang akatoa rundo la vifaa vya kiganga na kisha kitabu kinachoitwa 300 Rhymes, akijiandaa kutumia muziki ili kumbadilisha mnyama huyo kutoka kwa shetani hadi kwa binadamu mzuri. Basi bwana mwamba akaanza kuimba, jambo ambalo linamchanganya yule shetani na wanakijiji kwa ujumla. Nyimbo alokuwa anaimba ilikuwa mbaya kiasi cha kumkasirisha kiumbe huyo. Jini likaona mwamba anazingua, likaanza kumpiga Tang kwa hasira na kuvunja kila kitu kilichokuwa karibu. Sasa bwana, kabla Tang hajauliwa na shetani, mwanamke mmoja hivi anatokea kisha anamshika shetani na kuanza kumpiga na hatimaye kumfunga mnyama huyo kwenye kitambaa cha kichawi na kumgeuza kuwa mdoli. Na inagundulika kuwa jela la mwanamke huyo aliitwa Duan na ni mmoja kati ya uwindaji wa mashetani pia. Lakini Tang anapomwonyesha zana alizotumia kukamatia mapepo hao, mwanamke huyo alimcheka sana, huku wanakijiji wote wakimshukuru Duan kwa kuwa ndiye mwokozi wao wa kweli. Sasa Tang anakasirishwa kushindwa na Duan, lakini master wake anamwambia kuwa haijawahi kuwa rahisi kumbadili shetani kuwa kiumbe mwema. Master akamwambia Tang kama ameshindwa kumkamata pepo huyu basi asijali, kwani kuna pepo wa pili ambaye ni lazima amkamate. Pepo huyu anaishi katika mgahawa ulio karibu na mji huu na anatumia nyama za binadamu kupikia chakula chake. Usiku huo Tang anafika mgawani kukamata pepo hilo, anaingia ndani ya jengo hilo na kuona kumejaa watu wengi wanaofurahia vyakula vyao. Alipokelewa na mwanamke ambaye anaanza kumuonyesha mazingira, lakini Tang alimshtukia mwanamke huyu na kumwambia amuonyeshe umbo lake halisi. Pepo lile lilikasirika sana na kumkimbilia Tang ambaye anajificha kwa uoga, lakini Duan anajitokeza kwa mara nyingine tena na kumpiga mwanamke huyo ngumi kama 200,000 hivi na hatimaye anamsambaratisha. Kisha anaanza kuwashambulia mashetani wote kwenye mgahawa akiwasambaratisha kwa kutumia bangili zake. Duan Anapiga kelele akimwita shetani mkuu ajionyeshe. Kumbe pepo huyo alikuwa akimsogelea bidada nyuma nyuma, lakini Duan anashtukia chap na mara moja anaanza kupigana na lile pepo huku akishambuliana kwa hasira. Duan anafanikiwa kumpiga shetani, kisha anazipanga bangili zake na kuanza kumpiga nazo shetani akilenga uso wake tu. Hapo akaharibu ngozi yake na kufichua pua ya nguruwe. Pepo akaanza kuzuia mashambulizi yake yote kwa kutumia leki na anamchoma kidogo huku akimsogelea Duan, lakini bidada anajilinda zaidi. Kisha mwanamke huyu anaruka kwa nyuma yake na kuanza kumpiga teke akimlazimisha mnyama huyu kufichua sura yake halisi. Hapo pepo anageuka kuwa nguruwe. Kisha bidada anamshika mikono na kumzuia asitoroke huku akipiga kelele kumuita Tang aje kumsaidia. Duan akamwambia Tang kuwa ameifunga roho ya shetani ndani ya koo lake na inahitajika Tang kuinyonya roho kwa mdomo kutoka kwa nguruwe. Tang anajaribu kukaza moyo ili kukamilisha kazi hiyo, lakini anaona kuwa ni vigumu sana baada ya kuona uso wa kutisha wa nguruwe shetani. Bidada anamfusi Tang kumbusu nguruwe, hapo akamnyonya pepo mdomoni. Duan haraka akachukua ile roho kutoka kwa Tang na kuiweka ndani ya begi lake la kichawi. Hata hivyo pepo huyo ana nguvu sana, hivyo anawashinda watu hawa na kugeuka kuwa mnyama mkubwa sana. Wawili hao wanakimbia haraka huku jengo lote likiporomoka. Wanafanikiwa kumtoroka yule pepo na wanafika kando ya ziwa, lakini Duan anaanguka chini kutokana na majeraha aliyopata. Bidada anajitibu, lakini nusu ya mwili wake wote ulikuwa wazi, tena akiwa mbele ya Tang anaye aibu aibu. Sasa mwamba akaambiwa aweke shinikizo kwa majeraha ya Duan ili kuzuia damu isiendelee kutoka. Jamaa alisahau hata kama yeye anatoka na damu puani bwana, na hii ni kutokana na uzuri wa bidada. Lakini ghafla Duan anafumba macho yake na kutegemea busu kutoka kwa Tang, lakini Tang anakumbuka kuwa yeye ni monk, akanyanyuka na kumkimbia mwanamke huyo mara moja. Mwamba hataki kabisa kuombwa hela ya mawigi yani. Anyway, kesho yake Tang anarudi kwa master wake akimwambia kuwa alishindwa kukamata pepo kwa mara nyingine. Master anamwambia kijana huyo kuwa ili kumkamata yule pepo nguruwe ni lazima aende kwa mfalme wa mapepo wote duniani kwa ajili ya msaada. Sasa bwana, huyo mfalme wa mapepo duniani anajulikana kama Wukan, ambaye alifungwa gerezani miaka 500 iliyopita, na hilo gereza liko chini ya mlima mkubwa sana. Wukan alifungwa na miungu kwa sababu ya uharibifu aliofanya huko mbinguni. Kwa huyu mwamba aliasi. Usiku ulivyofika, jamaa akaanza safari ya kuelekea huko kwa King of Demon, yani Wukan, na ni ndani ya msitu. Lakini ghafla Tang anaingia kwenye mtego uliowekwa na kundi la watu ambao wanaonekana kuwa na hasira kali mno. Hata hivyo, inabainika kuwa kundi hili wanafanya kazi pamoja na Duan. Alafu bidada ana mpango wa kumlazimisha Tang kumwoa hata iweje, kwani kilitokea kumpenda siku ya kwanza tu kinamuona. Hata hivyo, Tang anakataa kwa madai kuwa hawezi kumpenda kwani kanuni za Mamank hazikubali jambo hilo. Kanuni za Tang zinamruhusu kuwapenda watu wote duniani na sio ampende mtu mmoja tu. He, jamaa kichani. Bidada alikasirika sana na kuamua kumfungia Tang ndani ya gereza lake huku akifikiria nini cha kufanya. Baadaye dadake Duan anajaribu kumshauri mdogo wake kuwa inapaswa aweze kuwa romantic zaidi na kutumia mwili wake kumvutia mwanaume. Basi Duan akaonyesha staili zake za kucheza ili amvutie mwanaume, hata dadake aliogopa. Hapo akaamua kumfunga irizi Duan na kupanga kumuongoza mdogo wake wakati wa kumtongoza Tang. Duan anaenda kwa Tang kama ilivyopangwa, lakini mambo yanaenda kombo haraka baada ya irizi kugoma kufanya kazi. Irizi hiyo inasababisha Duan kumpiga Tang mara kwa mara, na kwa bahati mbaya ile irizi ikamvaa Tang. Kazi ipo. Duan akatoka nje ya nyumba, lakini wakati huo kumbuka dada yake hajui kama hirizi iko kwa Tang. Anaanza kucheza na kusababisha Tang kucheza vile vile kama achezavyo dada, kwani ile hirizi kavaa yeye. Mwamba akaanza yarudi tena. Ili jambo lilitokea mbele ya walinzi. Walinzi wakaingia ndani kisha wakamkamata Monk, wakampa kichapo cha maana kwa sababu hawataki mambo ya ushostito huku. Dada akawazuia na akakimbilia ndani baada ya kugundua kuwa mambo hayajaenda watakavyo. Wakati haya yanaendelea, ghafla wanamuona shetani nguruwe. Haraka wanaingia kwenye gari lao na kujaribu kukimbia chap ili kuokoa maisha yao. Hata hivyo, yule nguruwe anawapata na kujiandaa kuwashambulia. Baada ya Duan kuona hatari hii, anamsukumia nje bwana Tang kabla ya pepo kugongana na gari lao. Hata hivyo, analigonga na kuvunja kila kitu. Kwa bahati nzuri, hakuna aliyeumia kwenye ajali hiyo, lakini wanazuiwa haraka na lile pepo. Pepo huyu anapanga kulipiza kisasi kutokana na kuvamiwa na kuharibiwa mgahawa wake muda mchache uliopita. Ghafla mtu mwenye nguvu za taiga anatokea na kuanza kupigana na nguruwe kwa kumrusha kiumbe huyo hewani na kurusha teke linalomuumiza. Mwamba akakimbia. Inafahamika kuwa mtu huyo pia ni mwindaji wa mapepo na wako na kikosi chao cha mtu mwenye mguu mkubwa pamoja na mtoto wa mfalme na mabibi zake. Kwa Kwenye kundi hili kuna mabibi wanne, kazi yao ni kurusha maua kila wakati. Hata hivyo, watumishi wa prince ni wabishi kufuata maagizo na humwaibisha kila mara kwa kumuita mfalme asiye na uwezo. Wawindaji mapepo wanaanza kupigania haki ya kumuua pepo nguruwe, kwani mwindaji anapoua basi hupanda cheo. Jambo hili lilimkasirisha sana Tang na akadai kwamba wao wanafanya hivyo kwa ajili ya kupanda cheo tu na sio kuwasaidia binadamu, lakini yeye anawinda mapepo haya ili kuokoa watu. Hivyo anahisi kuwa hawa hawastahili kuwa wawindaji wa mapepo. Wakati huo Tang akamwambia Duan amrudishie kitabu chake cha nyimbo ambacho alikichukua hapo awali na akaanza kumgombeza kwa kumpotezea muda. Hii inasababisha mwanamke huyo kuwa na hasira na akakichana kile kitabu vipande vipande na kukirusha hewani. Kisha akamwambia Tang kwa hasira huku akimpiga kuwa yeye si kitu bila yeye, kwani angeuliwa kitambo sana na ile pepo la kwanza. Tang anainuka kimya kimya na anamuona Duan akijaribu kujibebisha kwa mtoto wa mfalme ili kumtia wivu bwana Tang. Lakini mwamba hajali wala nini na anaanza kuondoka huku Duan akimwangalia kwa huzuni. Baada ya kusafiri kwa muda mrefu msituni, hatimaye Tang anafika kwenye mlima uliofunikwa na majani yaliyostawi licha ya kutokuwepo kwa maji katika eneo hili. Kisha anaona ua kubwa jeupe lililoota kutoka kwenye shimo la ajabu. Jamaa akaingia shimoni bwana. Huko anakutana na mtu mwenye kichaa ambaye anamkumbatia na kumbusu kila mara. Tang anagundua kuwa huyu lazima atakuwa Wukan, mkuu wa mapepo aliyefungwa miaka 500 iliyopita. Hapo anajaribu kumwomba msaada ili afanikiwe kummaliza pepo nguruwe. Hata hivyo, shetani huyu naye ana tamaa ya kutaka kuondoka katika shimo hili na anajaribu sana kumshawishi Tang amsaidie kuondoa muhuri unaomzuia kutoka shimoni, akidai kuwa kama akiutoa muhuri huu basi itakuwa kazi kumkamata pepo nguruwe. Tang hakutaka kumsikiliza kabisa shetani huyu, jambo linalosababisha Wukan kujaribu kutoroka kwa hasira. Lakini mizizi ya kwenye pango hili inamzuia na anaanza kuchapwa viboko na ile mizizi kwa kosa la kutaka kutoroka. Tang akamwonea huruma Wukong na kumpatia ndizi. Jambo hilo likamfurahisha shetani, akaamua kumweleza ukweli Tang jinsi ya kumshinda pepo nguruwe. Wukong anafichua kwamba pepo nguruwe alikuwa akimpenda sana mwanamke wake na njia pekee ya kumkamata inapaswa utumie mrembo anajua kucheza mziki vizuri siku ambayo mbalamwezi itakuwa imekamilika. Kufanya hivyo kutamvutia pepo huyo kuelekea pangoni ambapo Wukong atasaidiana na Tang kumnasa pepo nguruwe. Hata hivyo, Duan naye anasikia kuhusu mpango huu na kujitolea kucheza chini ya mwanga wa mbalamwezi ili kumvutia pepo. Lakini Tang anamfukuza bidada, maki anaona kama ataharibu kazi hivi. Lakini Wukong anaanza kumfundisha Duan jinsi ya kucheza, jambo linalomchukiza sana Tang, kwani ameanza kumpenda Duan, hivyo ana wivu fulani hivi kumuona karibu na Wukong. Usiku unapofika, Duan anaanza kucheza kwa ustadi chini ya mwanga wa mbalamwezi, huku Tang akipiga mziki kwa ajili yake na macho yake yakiangalia kila hatua ya Duan kwa hisia mchanganyiko, yani hisia za upendo na huzuni. Monkey kapenda bwana. Ghafla kishindo kikubwa kinasikika na pepo nguruwe anafika akivutiwa na miondoko ya Duan. Wukong anaanza zungumza na lile pepo akiwa ndani ya pango na kusababisha pepo huyo kuingiza bichwa lake katika shimo alilofungwa Wukong, kisha anazama kabisa. Duan akatumia nguvu maalum, anamgeuza pepo nguruwe kuwa mdoli na kumkabidhi bwana Tang, akimpa uwezo kumcontrol pepo huyo. Baada ya hilo, Duan anachukua pete na kumvalisha Tang, akimwambia kuwa anataka aolewe naye. Lakini Tang akajawa na hasira na yuko radhi hata kujikata kidole kuliko kukubali mahusiano hayo. Ingekuwa mimi hapo mapema tu. Anyway, Duan anaumia sana kusikia hayo na kwa unyonge anamvua pete hiyo mwenyewe, kisha anamrudishia kitabu chake alichokichana hapo awali, tena akiwa amekiunganisha. Lakini Tang anakataa. Duan akauona msimamo wa Tang na anaamua kuondoka huku akilia, akiapa kutokumtafuta tena. Tang anatoka pangoni akielekeza macho yake angani kwa huzuni, akijikuta akiteseka kutokana na hisia za kimapenzi juu ya Duan. Lakini ni Monk haipaswi aweze kuwa na Duan. Wakati huo huo, Wukong anaanza kumdanganya Tang akimwambia aondoe lile ua jeupe kutoka pangoni, eti kwa sababu anataka kuona mwanga wa mwezi. Tang bila kuwaza anakata ua hilo, lakini mara tu ua linapokatwa anagundua kuwa kuna kitu hakiko sawa. Maua yote yanaungua na moto wa ajabu unaochipuka kutoka ndani ya pango. Wukong alicheka kwa dharau, kisha anaibuka kutoka pangoni na kubadilika kuwa mpira wa moto, akitua moja kwa moja mbele ya Tang. Kisha akamkamata kwa nguvu na kumrusha kama kijimdoli angani. Alafu anamdaka tena chini ya mlima huku akimcheka kwa kumdanganya kwa urahisi, na sasa yuko huru. Wakati bado akiendelea kucheka, sauti ya Tang inasikika ikimkumbusha kuwa bado hajawa huru kwa sababu Mungu Buda yupo na atamshughulikia. Wukong akakasirika na kaanza kung'oa nywele za Kang, lakini hata baada ya kumnyoa nywele bado anagundua kuwa Tang anajiamini sana na ana imani iliyokamilika. Ghafla huyu pepo anahisi uwepo wa wawindaji watatu ambao wamefika kushirikiana katika swala zima la kumuua. Mmoja wao anajulikana kama Ngumi ya Nyota ya Kaskazini.
Hivyo anamsogelea Wukong na kuanza kumpiga, lakini Wukong anamshambulia kwa hasira na kumshinda haraka, kisha akamchanachana koo na kumuua papo hapo. Wawindaji waliobaki wanajibu mapigo. Mmoja anaitwa Mguu Mkubwa, anaukuza mguu wake na kuwa mkubwa kama domo la mondi. Akampiga Wukong teke la nguvu, kisha akaruka juu ili kumkanyaga, lakini Wukong akawa mjanja na mwenye kasi, anapasua mguu wake na kumpiga teke lililomrusha hewani. Mwindaji mwingine anawaagiza mabibi kumweka mbali Mguu Mkubwa na kuanza kurusha mapanga angani ili kumshambulia Wukong, lakini Wukong anayapoza mashambulizi yote kwa fimbo yake ya dhahabu. Mwisho mwindaji huyo anaamua kuunganisha silaha zake na kuwa moja, lakini shambulio lake linagonga kifua cha Wukong na kusambaratika kabisa. Kwa hasira Wukong anapiga kelele kali inayowageuza wawindaji wote kuwa vumbi, kisha anamgeukia Tang ili ammalize. Lakini ghafla Duan anatokea kusikojulikana na akaanza mpambania Tang hata baada ya kumkataa. Duan anaanza mshambulia kupitia bangili zake za kichawi, lakini zote zinapukutika kabla hazijamdhuru pepo nyani. Anaamua kumpiga mwenyewe sasa, lakini kirahisi tu Wukong anamzuia kwa kumpiga kichwani na kumrusha pembeni. Tang anatambaa hadi aliko Duan. Bidada akamnong'oneza akimuuliza kama aliwahi kumpenda. Tang anakiri kuwa alimpenda sana toka ile siku mara ya kwanza alipomuona. Baada ya kusikia hayo, hatimaye Duan anafariki huku akitoka na machozi. Tang alilia sana na mwisho anachukua ile pete kutoka kwa binti na anaivaa. Kabla hajamaliza kuomboleza, Wukong anauchukua mwili wa Duan na anautupa angani na kusambaa vipande vipande. Ghafla shetani anahisi utofauti mwilini mwake na anarudi nyuma. Oho, anamwona Tang akiwa kabadilika na kuingia katika umbo la Buddha na kuanza kusoma maneno ya kitabu chake kilichounganishwa na Duan, akiumba sanamu kubwa ya Buddha inayotazama dunia nzima. Buddha huyo mkubwa anainua kiganja chake kuelekea duniani na kuunda upepo mkali sana. Wukong kuona hili anajiandaa kwa hasira huku akikusanya nguvu zake zote na kujibadilisha kuwa King Kong wa ajabu sana. Lakini pamoja na haya asingeweza kuzuia nguvu za kiganja cha Buddha. Wakati huo huo kono la Buddha linatua sasa. Wukong anasukumwa chini kwa nguvu, lakini anafanikiwa kuudaka mkono ule na kuanza kupambana kwa hali na mali. Lakini nguvu ya shetani haiwezi shinda mbele ya nguvu ya Mungu. Hatimaye shetani anashindwa, kisha anapelekwa ulimwengu tofauti kabisa. Huko Wukong anakutanishwa na Tang ambaye sasa ana nguvu kuliko yeye na anakuwa kafanikiwa kumkamata shetani huyu. Tang akiwa na huzuni anavua pete ya Duan na kuiweka juu ya kichwa cha Wukong. Hapo akambadili Wukong kutoka kuwa shetani hadi kuwa mwanafunzi wake mpya. Masta wake anatangaza kuwa Tang hivi sasa amefaulu kuwa mwindaji wa mapepo na ajiandae kwa safari ya kuelekea magharibi ambapo atapata maandiko matakatifu kutoka India. Wukong na mapepo wengine ambao sasa ni wanafunzi wa Tang wanaungana naye katika safari hiyo takatifu ili kupunguza mateso ya binadamu dhidi ya ushetani. Huu ndio kwa mwisho wa picha safi sana. E bwana we, hii picha wanaita The Journey to the West Conjuring Demon. Ilitoka mwaka 2013 na imeletwa kwako na The Untouchable Dullay DJ. Asante sana. Lakini pia usisahau kusubscribe, share na comment.